Umependeza.
Asante.
Ni vyema nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Nimekutafuta kwa mambo mawili tu, ila la tatu litakuwa nyongeza. Pole kwa yaliyokukuta, naona chanzo ilikuwa.
Sijali dada. Na hizo ni changamoto tu za kawaida kwenye maisha yangu. Kingine pia siwezi kuendelea kuongea na wewe hapa.
Najua unachokiogopa ni nini, lakini naomba unisikilize kwa uchache. Wema wako uliubeba moyoni na upendo zaidi yako. Ukweli nakupenda. Naomba uwe mbeba siri za maisha yangu. Nakupenda.
Ishia hapo dada wangu. Yaani toka nimekupa tu msaada siku hizi, mwili wangu ulikuwa unatembea na kichomi kila mahali. Kama kweli ungelikuwa unanipenda, usingekubali kuolewa na yule mzee mchawi, kizuri barazuri, mwenye ndevu kasi liwaya, anatua bure tu watoto wake.
Usiseme hivyo Sihama. Naomba tukae chini hata kwa uchache tu, nikuelezee kiundani zaidi. Tafadhali nakuomba.
Mimi sasa
Vidole vyako refu kama
vya mwanaume hivyo. Unataka vidole vyangu vile kama vya kwako? Cheki vidole hivi vifupi vya kike.
Namsema.
Nakwambia tu kweli. Wewe mfano ungekuwa na vidole kama vyangu, unakuwa na uzuri gani? Wewe ni maajabu.
Jamani.
Da, fresh. Unaona huko? Nikiwaga nimeboeka na stress zangu na mawazo na kuja huku. Napenda kukaa huku, pametulia.
Wewe tena?
Tunaona kama mandhari ulivyokaa huku. Unaona jinsi palivyo. Pametulia. Hamna bubu. Katikati za watu, mara kapita huyu, mara honi ya gari, mara sijui nani kafanya nini. Hivyo hamna. Kuna burudika mwingi.
Pametulia kama unavyotembea. Unajua kama mimi nakupenda.
Najua.
Kweli.
Ndio maana mimi nakupenda pia. Ila sema kuna hicho kizabizabina, hicho kizabizabina hicho kibabu chako.
Bana, usimuongelee watu kwa wawili najua. Yaani namuongelea babu Kikongo ambaye hana hata maana.
Oh, nakijua ndo maana. Nakewa kwa ujumla.
Hakuna nao. Hana maana. Niahidi kitu kizuri.
Kizuri. Mimi naahidi kukupenda, kukuthamini. Nitakuwa nawe mpaka mwisho wa uhai wangu.
Wow. Kweli.
Yep.
Basi maneno yako yawe kweli. Na yawe na ukweli ndani yake.
Nimekubali.
Nakupenda sana, zaidi ya sana. Yaani naona dunia yote. Tuko wenyewe tu hapa wawili. Nakupenda zaidi ya sana. Yaani, sijui hata siku zote ulikuwa wapi. Hey, ona sasa daftari langu la madeni naanza kulidondosha. Sasa mimi acha nikuache hapa. Maana unajua kile kizee kikianza kurudi tu kinaanza kunitafuta niliko niko wapi.
Kelele.
Akijali nimeenda kwenye madeni ala nini. Ndio bwana.
Ila naona kidanganya. Kwa hapo upo kwenye madeni.
Baadaye madeni yenyewe si ndio wewe.
Basi mimi nitakuwa madeni Tanzania.
Kweli? Ndio maana napendaga hizo ndevu zako. Kila watu natamani kukusuka suka.
Unajua mimi napenda nini? Macho kagololi.
Sasa.
Bwana.
Jamani. Sijui ilikuwa wapi siku zote.
Nilikuwepo tu, sema ujue. Yeah.
Haya.
Ndio maana nikakwambia kwamba muda ulikuwa hujafika.
Zihame, moyo wangu unaumia pale ninapokumbuka dimbwi la upendo wetu iliyotawala mioyo yetu. Zihame, kwa nini usitumie ujasiri wako na akili yako uweze kunitoa pale nyumbani?
Hata mimi pia nafikiria hivi, ila akili yangu imezidiwa nguvu na akili ya mume wangu.
Sijali, nitalifanyia kazi. Nitakupa akili ya kumzidi mahusiano.
Ndio maana nakupenda. Hadi nakimbia kwa kago.
Unajua mimi nakupenda nini? Yako na ukarimu wako.
Asante.
Kweli? Haya. Sawa. Bye.
Haya. Haya.
Sema nini? Kwa tu ambapo amefikia yule mzee. Wangu mimi sijaipenda.
Hata mimi kiukweli sijaipenda.
Sasa mimi ninachofikiria hapa, ninachotaka kukifanya, yule mzee kitu ambacho mimi nitamfanya. Mtaa wote kote huko watashangaa.
Sasa ndugu yangu, yule tu mimi na wewe ndo tunamzungumzia yule mzee. Yule jamaa yuko muoga na karogwa. Sasa wewe utafanya kitu gani?
Sasa wewe usiendelee kubisha. Subiri uone.
Ah, wewe shemeji wewe. Wewe kwa sababu kama hilo ofyongo wewe utamfanya nini yule mzee wakati kijiji chote watu wanamuogopa? Kijiji chote watu wanamuogopa, basi wote tunamuogopa. Japo kwa tunamzungumzia vibaya yule mzee bwana sio vizuri anamfanya.
Unajua hata mwanzo watu walimkataa sana mtume na wengi walimkataa Yesu. Ila mwisho walikubali. Hamna nabii anakubalika kwa, subiri uone.
Wewe unamaanisha yule mzee kama anajua hivyo unajua hivi.
Ah, si mwendo wa nzi. Akijiombea si unajua la nyuma.
Haya shemeji. Mimi nakusikilizia wewe.
Ah, poa.
Ila mimi kwa kifupi nakwambia kwa sikufichi. Leo imeniuma. Na kweli leo imenitaji.
Shendo
Kumfanyia Ziame kitu kama kile, kamkosea kitu gani?
ndio hivyo kama chizi utafanyaje sasa? Nasema tamaa za kimwili yeye alikuwa anamuogopa. Unajua mtu akishajua kwamba unamuogopa, yani mtu akishaingiza uoga. Yaani kwamba mimi nikajiona niogopa. Automatic nakupiga. Sishajua unaniogopa. Jinsi inavyokuja kuwa.
Kweli ule uoga ulizidi. Da, kweli shemeji yangu kweli. Hapo unavyosema kweli.
Sawa.
Da. Basi poa, fanya hivyo.
Halo, nakuja. Karibu.
Hatujafuata karibu yako hapa we mzee. Kilichotuleta hapa ni kakaangu apone. Au mengine mimi hayanihusu. Wanasema tio mzee puka mzee puka, mimi sikuogopi. Nachotaka nikirudi nyumbani kakaangu nikute kashapona. Nimemaliza.
Ndoleni makelele yenu hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Kamwendeni mkamwambie mgonjwa wenu, yule mgonjwa wenu awe na adabu. Awe na adabu na atafute vitaka vya kuchezea, sio moto huu. Huu moto mwingine naitwa epuka. Epukana na mambo ya kipumbavu pumbavu. Ndio namfanya awe kitandani hapo.
Kilichonileta hapa sio kutafuta kichaka wala sio kutafuta kitu chochote. Ninachohitaji babu yangu, mume wangu, mchumba wangu, nikirudi nyumbani nimkute mzima.
Ondoa kelele zako hapo, ukirudi nyumbani kitu gani nasema na nyinyi kama
Ukiniletea mambo ya kijinga. Ondokeni hapa.
Mchawi kweli, mganga huyo ana lolote.
wala mambo gani haya? Tunatibuana tu hivi. Unaona shemeji hao?
Shemeji,
Ushawahi kujiuliza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu?
Unasemaje na wewe?
Kumwogopa Mungu kweli shemeji yangu. Maana hao walipoingia hapa na kuzungumza maneno kama hayo hukuelewa. Hata kama shemeji yangu, jifunze basi kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Usiadeke na hizo kalma ulizokuwa nazo za kishetani.
Wewe jifunze kalma za shetani eh? Wewe unadiriki kusema hivi? Au mimi naona wewe ndio umeoleta. Maana unaingia tu na wao unaingia. Wewe ndio umetengeneza issue. Nini? Issue hii. Si ndio?
Na kama nikijua wewe ndio chanzo cha dadangu mimi
Kelele wewe! Utafanya nini? Utafanya nini?
utanitambua.
Utafanya nini? Unasemaje wewe? Ah, kumbe sasa ndio mtanijua kama mimi ndio Epuka au vipi. Na maana ya kuepuka maana yake nini? Ala?